Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata siku nyingine tena, fursa nyingine ya kuzidisha ibada na taat, na vile vile kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tuendelea na darasa tulianza jana kuangalia adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukataja kwa ufupi maana ya adabu, na tukaangalia constitution ya 2010 walikuwa based sana na mambo ya kuwa mtu kuwa na adabu ama ethics, maadili, kwa sababu waliangalia wakachunguza wakapata kwamba ufisadi ulikithiri, kisa na maana ni kwamba watu hawana maadili. Tukifika katika kipengele cha 4 katika darasa tulianza jana, muwalatu mayuwalihi, katika kuwa adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumpenda yule mtu kama anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa muadatu mayuadihi, na vile vile kumfanyia uadui yule mtu kama anamfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba vitu viwili haviwezi vikachanganyika. La tajidu qauman, hakuna hata siku moja utawahi kupata watu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ama kama wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasulah, kwamba watakuwa wakiwapenda wakionyesha mapenzi wale watu ambao kwamba wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio nikasema vitu vile hivi kamwe havichanganyiki, moja ikiwepo ingine haiko, ingine ikiwepo ingine vile vile inakosekana. Watu kama wale, wacha watu wa mbali, walau kanu abaahum, hata kama wale watu walikuwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au mandugu zao, au ashiratahum, au vile vile familia zao. Ulaika kataba fi qulubihimul imana, watu ambao kama wanasifika na sifa kama hizi ni wale watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika nyoyo zao kuna imani thabit. Wa ayyadahum bi ruhin min, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatia nguvu. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama atawazawadia baada ya kuwapata thabati katika dunia na vile vile kuwasaidia na kuwanusuru, atazawadia siku ya kiyama kule peponi na mabustani ambapo kwamba pembezoni mwake pinapita mito, khalidina fiha, ambapo kwamba watakaa ndani yake milele. Radhiyallahu anhum, ilhali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa atakuwa amewaridhia wao, waradu anhu, na vile vile watakuwa wameridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika hizbullah, hawa watukusifika na sifa kama hii ndio kikundi ama kipote cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala, tega masikio kwa kamilifu, inna hizballahi humul muflihun, hakika kikundi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wenye kufaulu. Na tulivyoelezea jana kwamba kufaulu ni nini? Kufaulu ni mtu kubahatika kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuepuka moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Katika cha tano, ijlalu ismihi wassalatu alayhi inda dhikri, katika kuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutukuza jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia inapotajwa ni mtu anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani mtu kuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa na adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma yuti'i rasula faqad ata'a Allah, yeyote ambaye kwamba atamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika atakuwa amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake ni nini? Ni kumsifu fil malai al-a'la, kule juu. Na malaika vile vile kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwombea rahma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kama waliotajwa hao ndio wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi sisi? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, sallu alayhi, msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasallimu tasliman, na vile vile msalimieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walipomuuliza katika aya hii, vipi utakusalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki? Waqad arimt, ilhali kwamba wewe utakuwa tayari ushakufa kule vile ushaoza, mifupa yako ishaoza. Mtume kwanza akapata faida.
Akasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliharamishia vile viumbe ambavyo vinaishi kule chini kukula nini mili ya mitume alayhi salatu wassalam. Kisha vile vile akaongezea faida akasema kwamba pindi Muislamu yote anaponisalimia sehemu yote katika ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala unirudishia dua yangu, unirudishia roho yangu na kuniambia kwamba Muhammad, fulani mtoto wa fulani anakusalimia. Alafu Mtume sasa anajibu nini? Anajibu ile salamu. Kwani wakasema kwamba hii ni mtu anaposwalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa faida zake ni kwamba mtu anasababisha kama baba yake vile vile pia anafanya nini? Anatajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fulani ibn fulani anakuswalia kule Kenya, ama simu fulani, ama kule Tanzania, ama simu fulani kule vile. Ushafahamu? Naam. Habari kama hizo pata katika sura Al-Ahzab aya ya 56. An al-Husayn radhiyallahu anhu qala, Husayn mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, al-bakhilu, mchoyo wa nafsi yake. Allah anasema ma yabkhal fa inma yabkhalu an nafsihi, yeyote ambaye kama atafanya uchoyo atakuwa anaifanya uchoyo yeye mwenyewe, kwani ile khairi akifanya anaifanyia yeye mwenyewe, itamrudia yeye mwenyewe ule khairi ama ule uzuri ya alichokifanya. Al-bakhilu, mchoyo wa nafsi yake, man dhukirtu indahu, ni yule ambaye kwamba nimetajwa akisikiza, falam yusalli alayhi, na vile vile hakuniswalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud, na ni hadithi sahihi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na vile vile Abu Hurairah anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, raghima anfu rajulin, amekosa kheri nyingi sana, ilikuwa na mtu kama huyo ni kama ameangamia. Rajulin dhukirtu indahu, mtu ambaye kama nimetajwa ilhali kama anasikia, ima ni kaseti anasikiza mawaidha, ama labda mtu alikuwa anasoma kitabu kwa mfano, falam yusalli alayya, na mtu kama yule hakuniswalia. Rawahu Abu Daud, rawahu Ahmad. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, usahaba kama vile vile anaripoti akisema, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man salla alayya salatan, yule muislamu yote ambaye kwamba ataniswalia swala moja, sallallahu alayhi biha ashran, Allah subhanahu wa ta'ala naye atamswalia mara ngapi? Mara 10. Na swala ya Allah subhanahu wa ta'ala tushafanya nini? Tushataja ni kwamba nikutakia wewe rahma na kuvivyo kutaja katika mala ila ala walioko kule juu. Rawahu Muslim, hadithi mpokelewa na al-Imam Muslim. Maulama hasatan ulama al-hadith wanakemea watu ambao kwamba wanapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika labda katika maandishi yao, ima wanafanya abbreviation sallallahu alaihi wasallam SAW, ushaona vitu kama hivi. Maulama wanakataza, wanasema kwamba mtu swali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa urefu hii wala itapunguza jambo lolote, na mtu asichoke kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika sharafu ashabi alhadith wanataja kama hawa wanamsalia mtu, hakuna mtu yote ambaye kwamba anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya wale ambao kama anashughulika na kusoma hadith ama faculty ya traditions za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika university mbalimbali za Kiislamu ama halakat misikiti mbalimbali ambapo kwamba watu wanajishughulisha na kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia ataradhi ala ashabi, vile vile kuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu anaposikia masahaba jina zao zinatajwa, vile vile awataradhie. Kuwataradhia masahaba radhiallahu anhum ni kusema nini? Afan fulani ametajwa, asema radhiallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie yeye. Kwani mtu akisema hivyo atakuwa vile vile ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Radhiallahu anhum wa radu anhu, masahaba kama wale Allah subhanahu wa ta'ala aliwaridhia na vile vile walimridhia. Wadhālika li'annahum khiratu nasi ba'da al-anbiya. Kwa nini tuwataradhie masahaba? Kwa sababu hawa ni watu bora baada ya manabii. Wa khiratullahi li suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam, na vile vile hawa ni watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua ili kumtia nguvu na vile vile kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa humul umana ala dini llahi ta'ala, na hawa walikuwa ni waaminifu zaidi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum addau lana alqur'ana wa sunna, hawa walitufikishia Qur'an na sunna bila kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Fahubbuhum faridatun, kuwapenda hawa watu ni lazima. Ataradhi anhum qurba, Na Muislamu anapowataradhia hawa, anapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuombea dua, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala awaridhie, mtu kama yule atakuwa amejifanya nini? Atakuwa amefanya ibada, amejikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal akhdhu bi atharihim fadila, na vile vile mtu kuchukua katika athari za masahaba. Kuna vitabu ambavyo kwamba vimekuwa based katika zile mafatawa za masahaba radhiallahu anhum. Bali Sheikhuna Sheikh Qasim Allah yahfadhuhu, mwalimu wetu alikuwa akituambia mara mingi kwamba vijana siku hizi wanasoma vitabu maulama wa asri hii. Si vibaya, si vibaya katika zile nawazi vile vitu ambavyo vimetokea katika wakati huu. Lakini nasema ni bora zaidi mtu asome vile vitabu vya kitambo katika Musannaf ya Abdurrazzaq na Ibn Abi Shayba, na vile vile katika Sunan ya Baihaqi utapata kule kumejaa sana mafatawa za masahaba radhiallahu anhum. Kwa hivyo mwanafunzi akitaka kutafuta fatwa kwanza aanzie huko. Akija akizungumza katika wale mama kitambo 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 mpaka wa sasa inakuwa ni bora zaidi. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na masahaba, wasabiquna alawwalun, waliokimbilia walioshindana kuelekea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wa mwanzo mwanzo, min almuhajirin wal ansar, kati ya muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na vile vile wala mkama waliofuata hawa bila kupunguza chochote wala kuongeza chochote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua gani Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye anaombea? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia watu kama hawa, na vile vile hawa wameridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, na vile vile ameandalia kule peponi mabustani ambayo kwamba katikati yake ama pembezoni mwake yanapita mito, khalidina fiha abada, kwamba watakaa humo milele. Dhalika alfawzul azim, hiyo ndio kufuzu kuliko kuo zaidi. Sura Tauba aya 100. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, Abu Sa'id anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la tasubu ashabi, msiwatusi masahaba zangu. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu nyinyi, law anfaqa mithla Uhud dhahaban, kama atatoa sadaka sawasawa na jabali ya dhahabu, nini dhahabu sawasawa na mlima Uhud, ama hapa mlima Kenya, dhahabu kiasi hicho itakuwa ni dhahabu kiasi gani ndugu zangu katika imani? Mingi bila shaka. Mtume anasema ma adraka muda ahadihim, hawezi kufikia kiwango cha mmoja wao, wacha masahaba wote, hata mmoja wao mtu hatafikia wala nasifahu wala hata nusu yake katika ile kazi mkama alifanya. Alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, wa mkama alifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, walisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mkama ulikuwa ni mgumu. Angalia ndugu zangu katika iman, katika vile vita vya Uhud, wameenda kule, walipofika kule njiani, kuna mtu anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye kama alikuwa mnafiki, ameshawishi takriban thuluthi ya jeshi. Ushaona, wanataka kurudi na yeye Madina. Sasa Aus na Khazraj walikuwa ni kabila kama ni wako wachache vile vile, wakavunjika moyo pia vile vile, walikuwa wanataka kufanya nini? Kurudi. Ila Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatia nguvu katika nyoyo zao na imani. Sasa walienda kule Uhud, ikatokea iliyotokea, walipata majeraha, walishindwa, walipigwa vibaya sana huko. Kesho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia inafaa tena tuende jihad nyingine, kuna mahali tu Hamraul Asad, Mtume anatuma endeni huko. Wale ilikuwa ni hali ngumu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Sura Al-Imran, ukisoma utapata historia sana ya Uhud vizuri. Hatutatoa machozi kama itakuwa imekuingia vizuri. Nakumbuka siku ile Sheikh wetu alikuwa atusomesha hiyo, alikuwa akilia. Kisi kwa vijana wadogo tunaona kama Sheikh analia nini? Tunaona kama jambo la kawaida. Naam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu akasema lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun adhim. Hawa watapata malipo makubwa kutokana na kazi waliofanya. Tukimalizia hadithi mkama taja ni mutafaqun alayhi. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man sabba ashabi, yote kama tutusi masahaba kama wanaofanya mashia, alayhi min Allah ma yastahiqun fa alayhi la'natullah, mtu kama yule amestahiki laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika, na vile vile malaika, wanasi ajma'in, na watu wote. Akhrajahu Tabarani wa Hasana wa Sheikhuna al-Albani fi silsila. Aqulu ma sami'tu astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barul karim. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khairan.